Warumi 10 mstari wa 10 na 11. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana andiko lanena kila amwaminie hata tayarika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tahayarika. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena kila amwaminie hata tayarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna tofauti yeye. Okay, nitarudia kuanzia mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena kila amwaminie hata tayarika. Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayemwamini Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa njia nyingine, ukiwa na imani hautaaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna imani hauwezi ukasonga mbele. Mashida ama masaibu ama majaribu ni mengi tunapitia katika maisha. Dunia ya leo imejaa majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio imani katika hayo majaribu, mpendwa, hautatoboa. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na imani, ukimwamini ya kwamba Mungu kama Daudi katika Zaburi 23, ya kwamba hata nipitapo katika uvuli wa mauti, Bwana Yesu asifiwe, sitaogopa. Daudi alikuwa na imani kubwa. Alijua kwamba hata kama anapita katika uvuli wa mauti, hata kama anapita katika bonde, Jehova, Bwana Yesu apewe sifa. Maana alimwamini Mungu, hakuwa na shaka. Alijua kwamba kando na kuwa ninapita kwenye uvuli wa mauti, Bwana asifiwe, Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, tunaona imani inafanya mambo hayako kuwa yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ndio kila kitu. Ukiwa na imani unaweza ukapitia changamoto na ukashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa imani hana mashaka. Ukiwa na imani mpendwa, hata upitie majaribu namna gani, hautakuwa na shaka. Ukiwa na imani hata upitie kwenye changamoto namna gani, hautakuwa na shaka. Utajua kwamba hata kama ninapitia uzito katika maisha, nitaenda kushinda, maana una imani na yule unayemwamini ni muweza wa mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona imani inafanya mambo, inafanya mtu, imani inafanya mambo mtu asiyotarajia kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unapitia kwenye majaribu. Hiyo giza unaenda unaangalia upande na upande mwingine, unaona hapana, hapa sitaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpendwa, nakwambia mchana wa leo, ukiwa na imani, ukimwamini Mungu, hata ukose upitie changamoto namna gani katika maisha, ukiwa na imani mpendwa, unatoboa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwangalia yule mama mmoja katika Biblia, jina lake anaitwa Hana. Hana alikosa mtoto kwa miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hana alichekelewa na Penina. Bwana Yesu asifiwe.